Serikali imeendelea kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji ili kuongeza uuzaji wa bidhaa nje ya nchi. Hayo yamesemwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo baada ya kutembelea ujenzi wa kiwanda cha utengenezaji wa vioo cha Safa Float Glass Tanzania Limited kilichopo kijiji cha Mkiu wilayani Mkuranga mkoani Pwani.
Tunataka tuongeze mauzo ya bidhaa nje ya nchi. Kwa hivyo unavyoona hapa, sisi Tanzania kuanzia Septemba mwaka huu ataanza uzalishaji. Itakuwa ni nchi mojawapo katika Afrika ambayo itakuwa inauza glasi nje ya nchi, vioo. Kwa hiyo ni jambo kubwa. La nne ambacho tunaangalia sisi, tunataka watu wetu wapate kazi. Kiwanda hiki kitazalisha ajira za moja kwa moja 1,600 na ajira ambazo sio za moja kwa moja 6,000, kwa sababu uzuri wa hawa ni kwamba hata rasilimali ambazo wanatumia kuzalisha hapa kwa maana ya raw material zote zinatoka Tanzania. Kwa hivyo kuna watu ambao watapata kazi kwa kupitia kuleta rasilimali ambazo zinatumika kwa ajili ya kuzalisha vioo hapa.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa kituo cha uwekezaji nchini TIC ndugu Gerald Teri amesema katika kuboresha sekta ya uwekezaji nchini, serikali imeweka sheria ambayo inaondolea asilimia 75 ya kodi ya uagizaji wa bidhaa nchini ili kusaidia kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji.
Serikali imeweka sheria ambayo inaondolea asilimia 75 ya kodi ya uingizaji wa bidhaa nchini, import duty, na hiyo inawasaidia kufanya Tanzania kuwa sehemu inayovutia na sehemu salama kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Na uwekezaji huu kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri ni uwekezaji wa muhimu na wa maana katika taifa letu. Na sisi katika kituo, jambo ambalo tumefanya kwa miezi 6 iliyopita ni kuongeza ufanisi wa kuwahudumia. Tumeongeza uwajibikaji ndani ya taasisi yetu, tumeanzisha mifumo kadhaa ya kielektroniki ikiwemo mfumo wa dirisha la pamoja la kuwahudumia wawekezaji, lakini pia tumeongeza na kuboresha huduma kutoka kwenye kanda zetu ambazo ziko nchi nzima.
Katika ziara hiyo, Profesa Mkumbo alitembelea kiwanda cha KNAF kinachojihusisha na utengenezaji wa gypsum kilichopo eneo la Kisemvule mkoani Pwani. Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Kutoka hapa katika eneo hili la ujenzi wa kiwanda cha utengenezaji wa kioo kilichopo katika kijiji cha Mkiu wilayani Mkuranga mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.